Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani Yesu wangu? Jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani? Ni jinsi gani? Ilikuwa Jumapili nikamwona Rafaeli amekaa juu ya nini? Ni juu ya baiskeli. Namuuliza nenda wapi? Kanaambia nenda feli. Huko feli ni kwa nani? Kwa lile jitu tapeli. Sasa utamwona wapi? Takuwa kwenye meli, kwenye meli ndio wapi? Ndio huko huko feli. Baadaye namuona huyo huyo Rafaeli anacheza na nani? Na yule dada Mary. Namuuliza Rafaeli, hapa ndio feli? Hmm? Nakuuliza hapa ndio feli? Anasema sio hivyo. Mwenzio unajua ni maribiko na baiskeli. Nategemea kwenda kule Oyster Bay na kwa huko nitamkuta Brazampei. Yeye ndo atakaye nipunguzi ya bei tasipea za baiskeli. Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani.
Ni namna
Gani? Ni jinsi gani? Okay, verse 2. Kesho yake nikatoka moja kwa moja kwa Rafaeli, nikamkuta nyumbani anasikiza CD ya Rakeli. Nikamuuliza Rafaeli, una CD ya Makaveli? Akaniambia na Makaveli ya Rakeli eti na Maria Keli. Si tukukaa. Tukatoka moja kwa moja hao mpaka kwenye baa. Unaambia tulifika pale baa watu walishangaa, maana yake tuliingia na zinga la motokaa. Tukawa tunatafuta sehemu ya kukaa, maana yake sijui vitu vyote eti vilikuwa sijui vimejaa. Wakaanza kuongezeka, sijui ndugu zetu wa Kilimanjaro. Sasa I don't remember the lyrics, sijui pale Warangu, Urukishimundu, Vunjo, sijui wapi huko huko. Ndio sasa tunakuja kwenye majina, sijui Masawa alikuwepo, Samburu alikuwepo, Shirima alikuwepo, Manga alikuwepo, nani alikuwepo, sio Minja alikuwepo, si nini. Sasa kuna sehemu nacheka peteti, mama Manga alikuwepo, mama sijui alikuwepo, si nani alikuwepo. Mwishoni eti sijui nataja mtu Mlei alikuwepo, Asia alikuwepo, na huyu mtoto akaa mtu wapi ni nani? Chua. Eti Chua naye alikuwepo. Sasa unajua nini? Ngoja nikwambie kuhusu Chua.